P. Dr. Mengi.
It's been a long day.
Naitwa Reginald Abraham Mengi. I can, I must, I will. The spirit of success.
Dr. Reginald Abraham Mengi, wakati wa uhai wake, miongoni mwa mambo aliyoyazungumzia ni pamoja na haya:
I'm very proud of IPP people, family ya IPP, na ningewashukuru wote kwamba kila mmoja kwa nafsi yake amefanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba kila mmoja anajiona ni sehemu ya IPP. Kuna watu wamefanya mambo makubwa sana, wameangalia vyombo vyetu, shughuli zetu kama zao binafsi. Kujituma sio kwa maneno, bali kwa vitendo.
I can, I must, I will. RIP Dr. Mengi.
It's been a long day.
Watu wananiuliza kwa nini nimeandika kitabu. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na mtoto wangu anaitwa Rodney, lakini kabla na Mungu alimpokea kwa mapenzi yake, lakini kabla hajaondoka hapa duniani aliniomba sana sana niandike kitabu. Kana baba, nataka uandike kitabu ambacho kitaelezea maisha yako na mambo uliyofanya, kwa sababu nimefurahia sana na hakika watu wengine watafurahia kuisoma. Kwa hiyo nikafanya hivyo, na leo namshukuru Mungu nimetimiza ahadi yangu. Ahadi ya pili niliyompa, aliniomba sana niende gym kila siku lakini sasa kuna mara tatu mara nne kwa wiki, lakini sio kila siku. Lakini lazima uende gym, na kuanzia leo nitatimiza. Lakini pia naulizwa ni nini kusukuma, nasema mimi nilizaliwa katika familia ya umaskini. Nakumbuka nilala kwenye nyumba ya udongo na chini, lakini pamoja wageni wangu walikuwa ni panya, mende, lakini ilikuwa umaskini ambao ulikuwa si ajabu, kuna watu wengine wameshapitia huko, lakini nilipitia huko na niliamua kwamba baadaye nilipokuwa nikasema naweza kuondoka kwenye umaskini kwa kusema tu naweza, na niliweza kweli. Kwa hiyo nikaona vizuri niandike kitabu cha kuelezea jinsi nilivyoachana na umaskini, maana wengi wetu tumezaliwa kwenye nyumba za umaskini, lakini ukisema naweza na unaweza kweli, unaweza kuachana na umaskini. Lakini sema tu wazazi walini influence sana. Mamangu aliitwa Mkabusha, maana yake mama wa kibiashara, lakini alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakwenda katika soko la Kalali, anunua ulezi. Sasa alikuwa mtu wa kwanza kunifundisha juu ya value addition. Jioni akiwa nyumbani anaweka maji katika ule ulezi, alafu anakuwa mzito, alafu anakwenda kwa soko lingine anauza. Watu walikuwa wanauza ulezi kwa kilo. Kwa hiyo akienda soko la pili, ule ulezi unakuwa tena mara mbili mara tatu ya uzito. Na kama nilivyosikia profesa akisema hapa, baba yangu alikuwa ananunua kondoo waliokonda sana, anasafisha vizuri, lakini pia anawalisha, lakini pamoja na hayo siku ya kuuza anaweka hapo maji, tumbo zinakuwa kubwa, anapata bei nzuri. Kwa hiyo wali influence sana. Leo ningefanya hivyo wangeambia sijui nadanganya sijui nini, lakini wakati huo haya mambo ya kisasa hayakuwepo. Kakangu pia alini influence sana, Elitira. Yeye aliomba wazazi wampe pesa kidogo, wakampa pesa ya kutosha kununua mayai matano. Akachukua mayai, akaenda akachemsha, akaenda soko, shughuli na mayai matano. Alafu anauza moja, anakula moja kama lunch yake, ile manne anauzia wenzake. Akatengeneza biashara ikakua, ikafika mahali akawa anachukua mayai kwenda kuuzia wanajeshi walikuwa na kambi pale pale wanaita Kindi. Sasa siku moja usiku akimbizwa na simba, akaangusha mayai yake yote, akapasua yote, lakini hakugive up, hakusema, hakukata tamaa. Akarudi nyumbani akajenga tena biashara nyingine ya mayai. Halafu alipokuwa kule Kwa hiyo katika ile jeshi akagundua kwamba askari polisi wanataka watakiwa wavaa viatu vinang'ara. Sasa yeye akaingia kwenye mkataba na askari akaomba, mimi usiku silali, nitapangusa viatu vyenu, mwisho wa mwezi mtanilipa. So kweli siku halali, lakini anapangusa viatu vya askari, akapata pesa ya kutosha kusema na staafu. Akarudi nyumbani akaanza duka kidogo, na ile duka likakuwa, akanunua pickup yake. Usiku alikuwa anaendesha kwenda Mombasa, anunua bidhaa Mombasa, anakuja kupita katika masoko yote kutoka Mombasa mpaka nyumbani, akiuza madukani. Akifika nyumbani ile pickup is empty, ameshauza kila kitu. Kwa hivyo naye alinifundisha mambo ya biashara, lakini kuna vitu alinifundisha, lazima katika biashara uwe mwaminifu. His word was his honor. Akisema nitakupa, nitalipa pesa yako kesho, anakilipa kesho, aseme kesho kutwa, hapana. Kwa hiyo alinifundisha uaminifu, ethical business, na mpaka leo naogopa kukiuka alivyonifundisha. Lakini unaweza kuwa na, you can do business even if legally but not ethically. Kwa hivyo huyu naye alinifundisha makubwa katika biashara.
I can, I must, I will. RIP Dr. Mengi.
It's been a